Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hii ni kubwa zaidi. Funga mwaka na fungua mwaka kibabe. Twende zetu site na JSM Real Estate, mabingwa wa uuzaji wa viwanja vya makazi na biashara. Time hii ni kubwa kuliko. Twende zetu site, wilaya ya Temeke, ni pale Kijichi.
Another time, another story kwenye Sport Info. Zile taarifa za soka zote au pia tunakuletea update ambazo zifahamu. Mbali na hapo tetesi mbalimbali ni kutoka hapa hapa J&R Mtita TV na siku nyingine. Kama bado hauja subscribe, gusa hiyo button nyekundu iliyoandikwa neno subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kila ambapo tunakuletea, iwe ya michezo au burudani kutoka hapa J&R Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na JSM Real Estate, wauzaji wa viwanja vya makazi na biashara. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo amenituma nikufikishie kwa msimu huu wa mwaka 2024. Nini ambacho amefanya kukufanyia ambaye unahitaji au una ndoto za kumiliki kiwanja kiwe cha makazi au cha biashara. Sasa taarifa kubwa kwenye soka ni kuhusu timu yetu ya taifa, Taifa Stars, ambayo hivi sasa iko kule nchini Ivory Coast ikijiandaa kucheza michuano ya kombe la AFCON 2023 ambapo Watanzania tumefuzu na tunaiombea kila la heri iweze kufanya vizuri timu yetu. Juzi tu imejipima hapa na timu ya taifa ya Egypt au Misri, japokuwa tumepoteza lakini si mbaya, tumeona uwezo wa timu yetu. Lakini pia timu yetu inaweza kufanya lolote kwa sababu mpira ni kitu ambacho hakina utabiri kwa 100%. Sasa kitu ambacho kina trend mpaka nikasema hivyo ni kuhusu hii chati ambayo imetoka inayo trend sana kwenye mitandao ya kijamii. Yenyewe imeandikwa chance of winning according to the Opta supercomputer, ambayo yenyewe ndio imetabiri mataifa ambayo yana nafasi kubwa sana kuchukua AFCON, ikiwepo Tanzania pia ipo, lakini kama iko nafasi ya chini sana au nafasi finyu sana kuweza kuchukua hii AFCON 2023 ambayo inachezwa kule nchini Ivory Coast, timu yetu ambapo imeenda kushiriki hivi sasa tayari imeshatia timu mastaa wetu mbalimbali wakipo pale. Sasa kitu kikubwa pia maoni ya mchambuzi kutoka EFM, huyu ni Wilson ORUMA, yeye ameweza kutolea maoni hii chati ambayo inaonekana hii chance ya winning according to the Opta supercomputer yenyewe ilivyosema. Kama in case haujaiona hiyo chati, ni kusomee tu mataifa ambayo yamepewa nafasi kubwa, taifa la kwanza mpaka la mwisho. Nafasi ya kwanza, taifa kubwa ambalo limepewa nafasi ya kuchukua ili kombe la AFCON 2023 ni Senegal ambayo yenyewe imepewa asilimia 12.8. Taifa la pili ni Ivory Coast ambao wenyewe wameandaa, wamepewa asilimia 12.1. Taifa la tatu ni Morocco ambao lina wachezaji wazuri sana ambao pia wanacheza soka la kulipwa barani Ulaya, wao wamepewa asilimia 11.1. Taifa la nne ni Algeria ambalo wao wamepewa asilimia 9.7 ya kuchukua AFCON. Taifa la tano ni Egypt ambao wao wamepewa asilimia 8.5. Taifa la sita ni Nigeria ambao wao wamepewa asilimia 8.0. Saba Kameruni ambao wao wamepewa asilimia 7.4 ya kuchukua AFCON 2023. Lakini taifa la nane ni Cameroon ambao wao wamepewa asilimia 7.4 kuchukua AFCON. Nafasi ya tisa ni Tunisia ambao wao wamepewa asilimia 6.3. Ghana wao wako nafasi ya 10 katika mataifa ambayo yanawania kuchukua AFCON kwa mujibu wa hii kompyuta, ni supercomputer, wao ni nafasi ya 10 wakiwa wamepewa asilimia 5.3. Mali ya 11 ambayo kuna mastaa wengi sana hapa pia ambao wanacheza, wengine pia ndani ya nchi ya Tanzania wapo ambao wanacheza. Tukimwangalia mtu kama Djigui Diarra, au nafasi ya 11 wakiwa wamepewa asilimia 3.7. Nafasi ya 8 ni DRC ambao tuko nao kundi moja pale AFCON, wao wamepewa asilimia 2.4. South Africa wamepewa asilimia 2.1. Burkina Faso akina Aziz Ki wao wamepewa asilimia 1.9. Guinea wao wamepewa asilimia 1.5. Zambia ambao tuko nao kundi moja wao wamepewa asilimia 1.4. Cabo Verde wao wamepewa asilimia 0.9. Guinea Bissau wao wamepewa asilimia 0.8. Equatorial Guinea wao wamepewa asilimia 0.8. Gambia wao wamepewa asilimia 0.8, lakini tunafuata Tanzania ambapo timu yetu inaitwa Taifa Stars tumepewa asilimia 0.8. Mauritania wamepewa asilimia 0.6, Mozambique wamepewa asilimia 0.8, lakini pia tunawaona hapa Angola wakiwa wamepewa asilimia 0.5, na pia wa mwisho kabisa ni Namibia ambao wamepewa asilimia 0.5. Haya ni mataifa ambayo yamefuzu AFCON, na kwa mujibu wa hiyo chati ambayo ni chance of winning according to the Opta supercomputer ndio ambayo imepanga hiyo chati na yenyewe inavyoona. Senegal wao wakiwa wamepewa asilimia 12.8, na mwisho ni Namibia wao wenyewe wamepewa asilimia 0.5. Tanzania ni watano kutoka mwisho, tumepewa asilimia 0.6. Hiyo ndio hiyo chati ambayo imekuwa ikijadiliwa. Sasa mzee wa Jambia yeye Wilson ORUMA bwana amesema Tanzania nafasi 0.6 kutoa AFCON 2023. Yaani tumepewa asilimia 0.6 kutoa AFCON 2023. Nataka kusema it is coming home. Kuna sauti inaniambia usimjaribu Bwana Mungu wako. Bwana ni nani? Sijui itakuwaje, lakini itakuwepo. This I will promise you Zai. Akiwa anacheka kuona hii chati vile ambavyo ilivyo. Maoni yako ni yapi wewe kuhusu hii chati ambayo imetoka na ikituonyesha Tanzania tuko nafasi ya 5 kutoka mwisho kuweza kuwin hii AFCON 2023? Unaiona timu yetu ya taifa ipo kinyonge hivyo? Hebu niachie maoni yako, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu. Udhamini mkubwa sana tunapewa na JSM Real Estate ambao sasa hivi wanatangaza miradi ya viwanja vya biashara pamoja na makazi. Kwa Kigamboni, mradi wao mkubwa uko Geza Ulole, pale wanauza square mita 1 kwa shilingi 35,000 za Kitanzania. Ni karibu kabisa na halmashauri ya wilaya ya Kigamboni, viwanja vikiwa tayari vimepimwa na barabara zimechongwa, mipaka tayari ipo na huduma za kijamii zikiwa zinapatikana. Mbali na hapo, Kigamboni Cheka square mita 1 kwa shilingi 20,000 na Kigamboni Mwasonga square mita 1 kwa shilingi 10,000. Hivi sasa kuna mradi pale Kijichi, halmashauri ya manispaa Temeke, lakini pia kuna mradi pale Vikindu Mkuranga ambapo wanakusubiri tu leo kumilikisha kiwanja. Wahi leo miliki kiwanja kutoka JSM Real Estate. Kila siku zinavyoenda ardhi inazidi kupanda thamani. Watafute kupitia Instagram kwa jina la @jsm_real_estate.
Hii ni kubwa zaidi. Funga mwaka na fungua mwaka kibabe. Twende zetu site na JSM Real Estate, mabingwa wa uuzaji wa viwanja vya makazi na biashara. Time hii ni kubwa kuliko. Twende zetu site wilaya ya Temeke, ni pale Kijichi. JSM Real Estate wanakukaribisha Kijichi leo. Siku ya mita 1 wanauza shilingi 75,000 mpaka shilingi 70,000 tu. Sifa za viwanja hivi ni karibu na barabara kuu, huduma za kijamii zipo kama hospitali, maji, umeme na masoko. Barabara zimechongwa na zinapitika nyakati zote. Utaratibu wetu ni ule ule, utalipa asilimia 50 kisha utamalizia 50 iliyobaki. Nyote mnakaribishwa. Mjanja ni mmiliki kiwanja. Wahi leo, fika ofisini kwetu Kigamboni Ungindoni na Vikindu Center. Tupigie simu namba 0754267000 au 0759429593. Jipatie kiwanja leo na JSM Real Estate.